Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Bwana, taarifa ambayo imetufikia hivi sasa inaeleza meya wa manispaa ya Iringa kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameng'olewa kwenye mamlaka aliyokuwa nayo. Taarifa rasmi ambayo imethibitishwa na Chadema inaeleza wajumbe wa baraza maalum la madiwani wa halmashauri ya manispaa Iringa wamemuondoa madarakani meya wa manispaa hiyo anaitwa Alex Kimbe. Kimbe ambaye anatokana na chama cha upinzani cha Chadema ameng'olewa madarakani mapema hii leo Jumamosi Machi 28, 2020 katika kikao maalum cha madiwani kilichofanyika katika ukumbi wa manispaa hiyo. Akitangaza matokeo ya kura zilizopigwa, mwenyekiti wa kikao ambaye pia ni naibu meya wa manispaa Iringa Joseph Riata amesema wajumbe waliohudhuria kikao ni 26 na kura ni 14 zimedhihirisha kumuondoa meya huyo. Ndugu zangu wajumbe, kura zilizopigwa ni 26, kura zilizoharibika ni 12, kura halali ni 14 na kura za ndio ni 14 na hapana ni kura 0, yani sufuri. Hivyo baraza la leo limepiga kura kihalali na taratibu zote zimezingatiwa, alisema Riata. Kuanzia leo Machi 28, 2020, Alex Kimbe hatakuwa meya hadi taratibu zitakapofuatwa, na baada ya kusema hayo naomba mkurugenzi airishe kikao. Kabla ya kupiga kura, mkurugenzi wa manispaa hiyo Hamidi Njovu alitoa utaratibu wa kupiga kura ya kumuondoa meya huyo. Njovu alisema kura zilizopigwa ni za kumuondoa mstahiki meya madarakani baada ya tuhuma zake kuthibitishwa na tume ya uchunguzi. Kura zinapigwa kumuondoa mstahiki meya madarakani baada ya tuhuma zake kuthibitishwa na kamati ya uchunguzi, alisema Njovu akitoa maelezo kabla ya upigaji wa kura. Akiahirisha kikao hicho, Njovu amesema kama Kimbe hajaridhika na uamuzi huo anaweza kukata rufaa kwa waziri wa TAMISEMI. Miongoni mwa tuhuma ambazo alikuwa anakabiliwa nazo Kimbe ni matumizi mabaya ya madaraka, ikiwamo kufanya uamuzi bila kuzingatia kanuni za kudumu za halmashauri za manispaa ya Iringa. Tuhuma nyingine ni matumizi mabaya ya rasilimali za halmashauri hiyo, ikiwamo kutumia gari la halmashauri kwa matumizi yake binafsi. Kimbe ameondolewa ikiwa ni miezi kama miwili imepita hivi tangu baraza la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kumng'oa meya Isaya Mwita anayetokana na Chadema kwa tuhuma kama hizo za matumizi mabaya ya madaraka. Taarifa hiyo wanaithibitisha Chadema kanda ya Serengeti, ambapo wao kwenye mtandao wao wa kijamii wa Twitter wametweet kwamba CCM wamepora nafasi ya meya wa manispaa Iringa. Kura zimepigwa za ndio 14 na hapana 12. Jumla ya piga kura ni 26. Ili kumuondoa meya inahitajika 2 ya 3, hivyo ilipaswa kuwa kura 17 za ndio. CCM wamemuondoa meya Iringa kwa njia za kihuni. Hii ni harufu mbaya kuelekea 2020. Chadema ameweza kuthibitisha hilo. Sekeseke la meya huyu lilianza nyuma kidogo, lakini mapema mwa mwaka huu ndiko ambako tuhuma dhidi yake zilishika kasi, kwa sababu kumbukumbu zangu zinaonyesha kwamba aliwahi pia kuandikiwa barua kutoka ofisi ya mkurugenzi wa manispaa Iringa na ni kama mwezi tarehe 2 mwezi wa 3 hivi, kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri. Mkutano maalum baraza la madiwani kujadili tuhuma dhidi yako na kusomea. Nipe nafasi nikupe taarifa. Kichwa cha habari hapo juu cha husika, huko juu kuna anwani na nini na nini, lakini mkurugenzi wa manispaa Iringa amepokea maombi yaliyosainiwa na wajumbe 19 wa halmashauri ya manispaa Iringa yenye tuhuma dhidi yako. Maombi yanatokana kufanyika kwa kikao maalum cha kujadili kukuondoa madarakani mstahiki meya Alex Boniface Kimbe. Kanuni za kudumu za halmashauri za manispaa Iringa mwaka 2015 kifungu namba 5 kifungu kidogo cha pili na cha 7 kinamwagiza mkurugenzi baada ya kupokea maombi ya tuhuma zinazokukabili kukutaarifu tuhuma hizo, na unatakiwa kuandaa majibu ndani ya siku 5 tangu kupokea barua ya tuhuma hizo. Baada ya kupokea utetezi wako, mkurugenzi manispaa Iringa atamwarifu mkuu wa mkoa tuhuma ambazo zinakukabili pamoja na Utetezi wako. Mkuu wa mkoa baada ya kupokea taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa manispaa Iringa ataunda timu ya uchunguzi ya kushughulikia tuhuma zinazokukabili. Timu ya uchunguzi baada ya kukamilisha kazi yao na kuiwasilisha taarifa ya uchunguzi kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa atawasilisha taarifa hiyo kwa mkurugenzi wa manispaa Iringa, naye ndani ya siku 14 atawasilisha kwenye baraza la madiwani kwa ajili ya uamuzi wa tuhuma hizo. Hivyo naomba upokee tuhuma zinazokukabili na unatakiwa kuzijibu ndani ya siku 5 tangu tarehe ya barua hii, na majibu ya utetezi yafike ofisi ya mkurugenzi wa manispaa Iringa mnamo au kabla ya tarehe 6 mwezi wa 3 2020 saa 6:30 mchana. Hamidi A Njovu, mkurugenzi halmashauri ya manispaa ya Iringa. Hiyo ilikuwa ni barua. Sasa twende kwenye tuhuma. Tuhuma dhidi ya mstahiki meya wa manispaa ya Iringa kwa mujibu wa kanuni za kudumu za halmashauri ya manispaa ya Iringa, wanasema za mwaka 2015 kifungu namba 2 namba 5 ibara ya pili, matumizi mabaya ya madaraka na mamlaka. Matumizi haya mabaya ya madaraka ameyaonyesha katika maeneo yafuatayo. Mheshimiwa mstahiki meya amekuwa akifanya maamuzi bila kuzingatia kanuni za kudumu za halmashauri kinyume cha taratibu. Aliamuru baadhi ya wajumbe wa halmashauri kufanya safari au ziara katika mikoa ya Njombe na Mbeya pasipo mkuu wa mkoa kujulishwa au kupewa taarifa yoyote, kinyume na kanuni za kudumu za halmashauri, kanuni ya 90 ibara ndogo ya pili b ukurasa wa 54. Aidha, ziara hizo hazikupata kibali cha halmashauri kama kanuni inavyoelekeza, kanuni ya 90 ibara ya pili g ukurasa wa 54. Amekuwa akigawa nafasi ya kamati za kudumu za halmashauri kwa upendeleo kwa kigezo cha tofauti za kisiasa na chuki binafsi. Hii imejidhihirisha pale ambapo baadhi ya madiwani wana kamati tatu na wengine moja, jambo ambalo linalofanya kusiwe na uwiano. Hivyo anakiuka kanuni ya maadili ya viongozi, kanuni ya 22, 21 na ya pili C. Mali za mstahiki meya haziendani na kipato chake, kama vile umiliki wa mashamba makubwa aliyoyapata kwa kutumia nafasi yake ya umea, huku akijua kuwa halmashauri ilikuwa na mpango wa kuyatwaa maeneo ya Mkoga na Kitasengwa kwa manufaa ya wananchi na halmashauri. Mheshimiwa mstahiki meya amekuwa akijipatia tenda za kufanya kazi za halmashauri kwa kujificha kwenye majina ya rafiki zake wa karibu kama kampuni ya Mwakalu Investment Fredi Luvinga ambayo inajenga jengo la abiria stendi ya Igumbilo. Mwakalu Investment Fredi Luvinga inafanya kazi ya ujenzi wa jengo la abiria Igumbilo kama local fund, wakati yeye ni mkandarasi aliyesajiliwa kama kampuni, hivyo hakuwa na sifa za kupata kazi ambayo inafanyika kwa force account. Lakini kutokana na matumizi mabaya ya madaraka ya Mheshimiwa mstahiki meya, alilazimisha kampuni hii ipate kazi hiyo kinyume cha kanuni ya 167 ya kanuni za ununuzi wa umma za mwaka 2013. Hii ni kutokana na uhusiano walionao. Kwa kuthibitisha mahusiano yao, watu hawa kwa kutumia madaraka ya mstahiki meya wameizunguka halmashauri ili isitwae eneo la Mkoga lenye ekari zaidi ya 50. Badala yake wamelitwaa wao na kugawa nusu kwa nusu na huyu rafiki yake Fredi Luvinga, tena kwa kuwalaghai kwa bei ndogo wananchi wa maeneo hayo. 2. Matumizi mabaya ya rasilimali za halmashauri. Mheshimiwa mstahiki meya amekuwa akifuja rasilimali za halmashauri kama ifuatavyo: kutumia gari la halmashauri la SM 10,700 kwa shughuli zake binafsi kama vile kwenda nalo shambani kwake, Mkoga, mahakamani kwa ajili ya kesi zake binafsi, maeneo ya starehe kama vile baa na kwenye nyumba za kulala wageni, jambo ambalo ni kinyume na kanuni za kudumu halmashauri, kwani kanuni za kudumu za halmashauri zimetoa maelekezo ya namna ya matumizi ya gari. Kanuni ya 11 ibara ya 3, Mheshimiwa mstahiki meya ametengewa siku 2 kila wiki kwa ajili ya kufika ofisini na kutekeleza majukumu ya halmashauri kwa vikao vya kikanuni. Aidha, yeye amekuwa akitumia gari hilo zaidi ya siku kikanuni, kinyume cha kanuni tajwa. Kutokana na hali hiyo, amekuwa akiongezea halmashauri matumizi yasiyo ya lazima. Mwenendo mbaya na ukosefu wa maadili. Mwenendo mbaya au ukosefu wa maadili. Tuhuma nyingine ya tatu hiyo. Mheshimiwa mstahiki meya amekuwa akionyesha mwenendo mbaya, ukosefu wa adabu katika maeneo yafuatayo: kulazimisha mapenzi kwa kutumia madaraka vibaya kama ilivyobainika kwa Nancy Nyalusi, kinyume cha kanuni za kudumu za halmashauri, kanuni ya 83 ibara ya kwanza D ukurasa wa 51. Shtaka la mwisho, kushiriki katika vitendo vya rushwa. Mheshimiwa mstahiki meya amekuwa akishiriki katika vitendo vya rushwa kama ifuatavyo: aliomba rushwa ya fedha kwa Nancy Nyalusi ili amsaidie kupata tenda ya ukusanyaji wa mapato. Katika kuthibitisha hilo, Nancy aliamua kuchukua hatua za kumshtaki kwenye vyombo husika, na kesi hiyo hadi sasa ipo mahakamani kwetu. Ni kinyume na kanuni za kudumu za halmashauri, kanuni ya 83 ibara ya kwanza B ukurasa wa 51, na pia ni kinyume na kanuni za maadili, kanuni ya 18 ibara ya kwanza. Mwisho, barua imepigwa saini hapo. Sasa hizo ndo tuhuma ambazo zilikuwa zinamkabili meya huyu mpaka ambapo ameondolewa kwenye nafasi yake hiyo. Nimeona sio vizuri nikakupitisha tu kwamba ameng'olewa kwenye nafasi yake, lakini usijue zile tuhuma ambazo zinamkabili meya wa Iringa. Anaitwa Alex Kimbe. Utakumbuka kwamba jimbo lile la Iringa mjini pia linaongozwa na mchungaji Peter Msigwa ambaye ni mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hivyo ni pigo jingine kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu sasa wamepoteza mamea kadhaa ikiwemo Kalisti Lazaro yule wa Arusha mjini pale, lakini yuko Isaya Mwita wa Dar es Salaam, Alex Kimbe na mapigo mengine kadha wa kadha ambayo Chadema wamekuwa akiyapata. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.